Think it has been a long journey tangu stalemate hii ianze, na tumejaribu uwezo wetu wote kutafuta ushauri kutoka kwa viongozi mbalimbali wakiwemo religious leaders, viongozi wa bunge, party leader wetu wa chama cha ODM Raila Odinga, Waziri Eugene na local leaders. Na tangu hapo awali tulikuwa tunaamini kwamba mazungumzo ndio suluhu ya mzozo huu, na our Bishop Mngoda tunataka kumshukuru, amejaribu kadri ya uwezo wake pia kupata governor, watu wake na sisi, na tukaketi. But kitu ambacho tuliona kwamba huenda governor bado hako tayari kwa mazungumzo, tangu mazungumzo hayo yaanze, governor hakuwahi kutokea kwa sababu yeye ndiye alikuwa mhusika wa kwanza. Tukaendelea na mazungumzo mpaka last minute wakaamua kwamba wamejiondoa kwa allegations ambazo haziko proved kwamba tunataka waondoa mawaziri wake, na hakuna hata motion hata siku moja kama hiyo ishaletwa kwa bunge hili letu ya kuondoa waziri. Wakatumia that excuse kwamba hakuna mazungumzo. Tukafikia hapo, watu wetu wanazidi kuumia, na pia gavana mwenyewe amesikika akisema kwamba si bajeti. Mawaziri wake pia wenyewe wanasema kwamba si bajeti. Tumekuwa tukiwaomba watuelembie ni kitu gani haswa. Kwa hivyo tumechukua muda wetu na tumeonekana katika public eye kwamba sisi labda tulikuwa toothless, lakini tulikuwa tunapatia governor muda ili akuje tuelewane. Na hatua hii ambayo tumefanya leo ni kukomboa kaunti hii. Kaunti hii ni ya muhimu kuliko mtu yote yule. Kwa hivyo tunataka kusema kwamba uamuzi ambao tumefanya ni uamuzi ambao ni wa kuleta sanity katika uongozi wa Taita Taveta. Na tunataka kumwambia governor kwamba alikuwa na muda wa kutosha wa kurekebisha mambo haya, lakini aliamua vile aliamua, na hatuna budi kufanya vile tumefanya siku ya leo.
I think I'm one of the oldest councillors, eh? Manake nimeserve for over 15 years or so. But today we had a motion of impeachment of the governor. Tumejaribu njia zote kwa miezi 4 na kitu kumpata governor kwa mazungumzo, lakini governor wetu amedinda kabisa, yeye anataka kaunti ivunjwe. Na vile amesema kaunti ivunjwe. Na ameshikilia hapo mazungumzo yote, si bishops anatukana, si deputy president anatukana, kila mtu, wabunge. Sasa tumeshindwa tufanye nini zaidi, lakini tumekaa. Governor alikuwa mzuri mwanzoni, sijui ameshauriwa vipi na wale wazee pale juu, lakini tunaona akigeuka tu. Lakini tunaona kama governor ana lolote, pia mtu huachilia ego yake na akasema jamani, nimeshindwa, acheni wengine waendelee, hakuna makosa yoyote. So sijamwona na ubaya wowote, bali hii kuendelea na hii stalemate inaregesha maendeleo nyuma. Na ukiangalia si hospitali wanahitaji madawa, si maendeleo, wananchi wanangojea, muda umeisha. Kama mimi Kilele Sagala Ward sina anything to show ambayo tumefanya under this regime. Nataka kusema kulikuwa na county administrators, ward administrators, tulikuwa tunaenda kwa village administrators, lakini yote hiyo wote wamefutwa. Sasa badala ya kwenda mbele twaregea nyuma. Kitu tumejaribu kumrahi gavana wetu angalau tuwe na yeye tupate kuzungumza, lakini haijawezekana. So vile kumeonyesha hakuna dalili ya nini tuendelee kupoteza muda. Ni heri kama gavana pave way, wengine ingie, ya? Na pia uelewe kwamba sisi tumepitisha tu ni motion, lakini majukumu makubwa yako na Senate. Wao ndio wataangalia kama madai yetu ni ya ukweli ni sawa, kama ni si ya ukweli basi watayatupilia mbali. So uwezo wote uko na senators, lakini with us what we have been yearning for is the end of this stalemate, which of course imecost wa Taita Taveta mambo mengi. So hiyo ndio tuna advocate for.
Otherwise, really speaking, you have seen the motion, hakuna mtu amepinga because kila mtu hapa anataka, hata nyumbani utajivunia kama kuna lolote. Kama unaona watu wako wana afya unajivunia. So if there is nothing to show off, then we don't deserve even to be in this assembly. So kitu na nafikiri tumepitisha kwa kura, naweza sema ni 100%. It's only that watatu hawakuwa kwa sababu ya medical grounds, but I can tell you that it was overwhelming because I'm just happy about the way people have expressed themselves.